Wapiganaji na wanaharakati wa Hamas huko katika ukanda wa Gaza wamefanya mashambulizi kwa mara nyingine tena na wanadai kwamba wameua wanajeshi watatu wa Israel kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Wapiganaji katika brigedi za Izzuddin al-Qassam, ambao ni tawi la kijeshi la harakati za wapiganaji ama wanamgambo wa Hamas wa Palestina, wametangaza kuwa wametekeleza operesheni tata kaskazini mwa ukanda wa Gaza na wamefanikiwa kuangamiza wanajeshi kadhaa wa Israel. Taarifa iliyotolewa na Al-Qassam imesema baada ya kuingia ndani ya jengo moja lililoko Beit Lahia kaskazini ya Gaza, wapiganaji wa brigedi hizo wametekeleza operesheni tata za kijeshi na kufanikiwa kuangamiza askari watatu wa Israel na kunasa silaha zao kama ngawira. Taarifa iliyotolewa imeongeza kuwa wapiganaji hao waliweza pia kuwakomboa raia kadhaa wa Palestina ambao walikuwa wakishikiliwa mateka na askari wa Israel ndani ya jengo hilo. Jeshi la utawala la Israel nalo pia limetangaza habari hiyo na kukiri kuwa askari wake watatu wameuawa huko Beit Lahia kaskazini mwa Gaza. Vyombo vya habari vya Israel vimetangaza katika habari nyingine kuwa Mpalestina mmoja ameshambulia kwa kisu askari wa Israel karibu na kituo cha upekuzi cha Hazma kilichopo kaskazini mwa Quds inayokaliwa na Israel, kwamba mwanajeshi wa Israel amejeruhiwa katika mapambano hayo. Kufuatia operesheni hiyo, askari wa Israel wamepelekwa katika eneo hilo na kukifunga kituo hicho cha upekuzi cha Hazma. Sambamba na kuanza operesheni ya kimbunga ya Aksa, wapiganaji wa Hamas wa Palestina katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan na Quds ambayo inakaliwa na Israel wamefanya operesheni kadhaa za kukabiliana na jinai za Israel katika dhidi ya watu wa Gaza, na operesheni hizo zimepamba moto katika wiki za hivi karibuni katika maeneo ya Palestina ya nje ya ukanda wa Gaza.